Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mfuatiliaji wetu wa Maalim Kais Online TV. Tuko katika eneo la Kawe jijini Dar es Salaam katika wilaya ya Kinondoni kwa Alhaji Sheikh Salim Londa ndani ya Masjid Swaleh au nje ya Masjid Swaleh, lakini kwa ujumla wake ni katika viwanja vya Masjid Swaleh. Wastani tulikuwa hapa katika siku ya Alhamis, yaumul Jumaa wa yaumul Sabt. Leo ndio tunaweza kutamatisha hili jambo ambalo limekusanya watu wengi kutoka maeneo mbalimbali visiwani Unguja na maeneo mbalimbali. Lakini pia usisahau tulikuwa hapa na Maalim Kais Online TV kwa masiku hayo yote tajwa. Kadhalika tulikuwa na mashehe mbalimbali, Mufti mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Ali Zubairi wa Mbwana, Shekhe kusoma kutoka mchini Kenya na mashehe wengi wengi wengi, kaimu shekhe wa mkoa Sheikh Abbas Ramadhan Abbasi na wengineo. Tulikuwa nao katika viwanja hivi, tumeweza kupata istifada. Kadhalika kama hapo unasikia dhikri kwa mbali, hao ni watu kutoka Zanzibar, wanatupa ile raha ya visiwa vya karafuu ndani ya mji wa Zanzibar. Lakini leo tuko nao hapa katika maeneo haya ya Kawe. Fika hapa Kawe mwisho, au tunaweza kusema ni Kawe sokoni. Nisisahau mbele yangu niko na Sheikh, ni mmoja katika wazee wetu walezi na wanawazuoni, lakini pia ni wanamuridi, pia ndio katika viongozi wetu wa jambo hili ambalo tuko nalo hapa. Sheikh, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sheikh, ni vyema kitu cha kwanza tufahamu majina, naitwa Sheikh nani, mzee wetu tukufahamu na wafuatiliaji wetu pia waweze kufahamu kwa majina baba.
Mimi kwa jina naitwa Sheikh Ramadhani bin Ali niko Mabwepande mji mpya, ndipo ilipo makazi yangu na zawia pamoja na masjidi yetu ya Masjidi Nur. Kwa mimi ni kiongozi wa zawia na Masjidi Nur.
Sheikh, hapa umefika fikaje? Umekuja tu au ulikuwa unapita njia ukaona hili jambo? Tunaomba kujua jinsi ulivyofika hapa, umefika fikaje?
Mimi sio kama nimekuwa kama labda ni mgeni wa siku moja. Mimi ni mwenyeji na nimejiunga na zawia kuu na Masjidi Swaleh kwa Sheikh Salim Londa. Kwa hivyo nishirikiana naye katika jambo zima kuanzia mwanzo hadi mwisho mpaka tunatamatisha leo.
Alhamdulillah, kama ambavyo mzee wetu unaweza kumsikia ametoka maeneo ya Mabwepande. Hebu itamke vizuri, Mabwepande. Unajua kidogo uweze kuitamka, ukiikosea inakuwa ni shida, lakini mzee anasema ni katika wanajumuiya wa kadhia hii ya masala ya murid, na wanasema kila kukiwa na jambo wanapeana taarifa na wanaitikiana kuweza kukimbiliana. Lakini shekhe, nikuulize kule pia umesema una msikiti na una kituo kama hichi. Sasa na wewe kule pia unataka kutuambia umeshafanya au hufanyi? Tunaomba kujua
Na mimi huwa kuna kwa mwaka na mimi kuna tarehe ambazo nafanya na mimi jambo kama hili,
na mwitikio unakuwa kama huu.
japokuwa si kwa ukubwa wa namna hii, lakini huwa nafanya shughuli kama hii, naandaa jambo kama hili kwa kushirikiana na Khalifa Mkuu, na mimi huwa nafanya shughuli ya Maulid, naadhimisha.
Alhamdulillah, Sheikh anasema kwa maana yake kila mwaka huwa anakuwa na jambo kama hili na majambo yanakuwa kama hivi. Lakini Sheikh, niombe kufahamu hichi kikosi tunaona ni dhikri hii sio ya bara. Hii ni dhikri ya visiwani. Hawa ni wakazi wa bara au ni wakazi wa kisiwani?
Hawa ni wakazi wa kisiwani Pemba. Hawa ni wageni kutoka Pemba na wamekuja kwa mwaliko maalum, na huwa kila mwaka tunawaita, tunakuwa nao.
Hawa wametoka Pemba, wamevuka bahari mbili.
Wao wametoka Pemba hao, vuka bahari mbili, wamekuja na jahazi,
La ilaha illallah. Na wakitoka hapo watarudi kwa jahazi kwa ajili ya Bwana Mtume Muhammad.
rudi kwa jahazi. Naam, Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sasa tunaona ile namna ya tamayuri yao tofauti na sisi huku, lakini na wewe pia nilikuona Sheikh namna unavyoweza kupatia zile namna za tamayuri ukiingia pale katikati. Na sasa na wewe ulikwenda Pemba kuchukua mafunzo maalum au umewezaje kufuata zile nyayo?
Kwa wastani mimi ni mkazi wa ni mzaliwa wa Tanga. Historia yangu mimi ni mtu wa Tanga, lakini Nimeishi Tanga nimesomea Tanga, nimekulia Tanga, lakini ni mzaliwa wa Handeni. Handeni ndiko walikotoka wazazi wangu mimi, wakawa wamehamia tu kule Tanga. Kwa mimi ni mtoto wa Shekhe Ali bin Salim, na hiyo madrasa inaitwa Ali bin Salim Madrasa. Kwa hivyo mimi ni mtoto wa shekhe. Kwa hivyo nafahamu hizi shughuli kwa sababu nimekuwa nazo, na katika lafidhi wanazokwenda nazo hawa ndizo na mimi nilizokuwa shekhe wangu alikuwa akitumia lafidhi kama hizi.
Na wanatuambia Tanga na Pemba na Unguja zote ni kama baba mmoja mama mmoja.
Ni jirani,
Kwa sababu ukiangalia zile tamaduni zake, namna watu wanavyoishi, wakati mwingine anasema hata zile lahaja za mazungumzo, mazingira ni yale yale. Katika hili sisi tunasemaje baba, ni kweli?
ni kweli kabisa. Ni kweli.
Na ndio maana hata ile dhikri yako inafanania na anashida wanazoimba.
Na mimi
Wanataka kuniambia hata tukiziomba kidogo unaweza ukatupatia kwa muundo ule wa namna wanavyo nini wao.
na mimi
Tupe kidogo baba, tupate. Tupe kidogo.
Allahu Allah, Allah dhul jalal, Allah dhul jalal, Allah dhul jalal, dhul jalal liman ala, dhul jalal liman ala, Allah dhul jalal.
Mashallah, hiyo endelea kufuatilia katika Maalim Kais Online TV. Mzee wetu utamkuta, waona namna hiyo clip inavyopita, namna ambavyo naye anajumuika na wale Wapemba kutoka kisiwa cha Pemba. Mtizama namna mzee wetu anavyoweza kutamayur. Kama unavyoona namna hiyo, lakini yeye kumbuka ni mwenyeji wa Tanga, lakini namna anavyopatia utasema naye ni Mpemba, rangi yake ilivyo utasema naye pia ni Mpemba OG. Baba, sisi tukushukuru sana, lakini neno moja la mwisho kutoka kwako kuambia wafuatiliaji wa Maalim Kais Online TV, lakini kadhalika na Waislamu wote kote, kwa kila wale wenye kutufuatilia katika channel yetu, neno moja la mwisho baba.
Neno langu la mwisho, kwanza nimefurahi kukutana na chombo hiki cha Maalim Kaisi TV. Kwa mara ya kwanza nilikutana nacho tukiwa katika hadhara ya Kilwa Miteja. Hadhara kama hii ilifanyika na mimi nilikuwa mmoja katika watendaji wa hadhara ile kule, na hivi leo ni mara ya pili nipo tena katika shughuli hizi, na kwa kweli ningependa kuwaambia ndugu zangu wote, Waislamu wote, kwamba haya mambo ni mambo ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ni vizuri tukiwa tunayafuatilia, kwa sababu dhikri, wapo watu wengine wanasema haina, yani si ibada, lakini tunasema hapana, dhikri ni ibada na ni utajo. Ndio maana sisi tunasema udhkuru wala tasma'u maqalatu jahila, udhkuru wala tasma'u maqalatu jahila, maqalatu jahila, maqalatu jahila, udhkuru wala tasma'u maqalatu jahila. Njooni jamani, tufaidi.
Amina inshallah. Mzee wetu anasema tuje tupate istifada na kufaidika, na sisi tunasema tutakuja, taitikia. Wazee wetu maadama mko huku na mmelelewa huku, mmekulia huku, na sisi mnatukuza hivi, hatuna namna, ni kufika katika namna hiyo. Inshallah, mfuatiliaji wetu wa Maalim Kais Online TV, usisahau kusubscribe, kushare na kulike. Hapa tuko nyumbani kwa Sheikh Salim Londa, maeneo ya Kawe jijini Dar es Salaam katika wilaya ya Kinondoni, lakini tuko katika viwanja vya Masjid Saleh. Hapa ni maeneo ya Kawe mwisho sokoni. Tulikuwa hapa kuanzia siku ya Alhamis wa yaumul Jumaa wa yaumus Sabti. Leo ndio tunatamatisha jambo hili. Bado endelea kubaki hapo, tunatafuta na mashehe wengine alau tupate kusikia mawili matatu, nini anatuambia, nini anatuita katika wito wa kitwalika. Nawe ukiwa na jambo lako usisite kutuita, tutakuja mguu kwa mguu, sisi na wewe, lakini sisi na mtume, mtume na sisi, moja kwa moja ila aljanna biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ashkuruka baba.
Asante sana.
Shukran, asante. Asante.
Maalim Kais TV ni channel inayokuletea mafunzo na mambo mbalimbali yanayohusu Uislamu. Itakufunza mahali mema katika jamii, kinachotakiwa kufanya. Usisahau kusubscribe, kushare pamoja na kucomment ili uweze kunufaika na kila kitu.